Kingdom Revival Outreach ni huduma iliyojikita katika kuleta uamsho wa ufalme wa Mungu katika kila nyanja ya maisha. Tumetumwa kuamsha watu kuishi katika uzima wa Mungu, yaani Zoe. Kama Yohana 10:10 inavyosema, nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Hivyo tunaamini katika maisha ya ushindi, yaani ya kifalme, dhidi ya dhambi, magonjwa, umasikini na kila uchafu wa dunia hii kwa jina la Yesu Kristo. Ikiongozwa na watumishi wa Mungu Sephone na Agnes Sospeter. Kingdom Revival Outreach ni chombo cha uamsho mkubwa wa Roho Mtakatifu hapa duniani.
Miongoni mwa utakayojifunza katika somo hili.
It means kinyume cha kuomba ni kuzimia. Yaani kuzimia, mtu aliyezimia au mtu aliyekata tamaa, maana yake ni mtu ambaye anaishi, ana uhai, lakini hajui kinachoendelea. Sasa Biblia inasema hivi, men ought always to pray and not to faint. Ndio maana utagundua watu wengi ambao hawaombi wanapata ajali nyingi sana. Ajali kwenye maisha, ajali kwenye ndoa, ajali kwenye biashara. Maombi ni mfumo wa kumsababisha mtu awe yuko hai katika Mungu.
Karibu.
Nataka tuangalie kuhusu maombi na tutaangalia tu kwa kipande fulani. Tutaangalia kwamba kinyume cha maombi ni nini? Kinyume cha maombi ni nini? Watu wengi wao wanasema kinyume cha maombi ni kutokuomba. Hakuna. Kinyume cha maombi sio kutokuomba. The opposite of prayer is not prayerlessness. The opposite of prayer is not prayerlessness. No. Kinyume cha maombi ni nini? Kama uombi manake wewe umepata nini au uko kwenye nini? Ni either unaomba au upo kwenye hichi kitu kingine. Tufungue kitabu cha Luka, Luka Mtakatifu sura ya 18 mstari wa kwanza. Huyu ni Bwana Yesu alikuwa anafundisha na akaongea kitu hichi kikubwa sana juu ya maombi. Maombi yana dimensions nyingi sana, yana milengo mingi, lakini nataka nikufundishe mlengo huu mkubwa na utakusaidia. Bwana Yesu akasema, Luka 18 hapo akasema, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumuomba Mungu siku zote. Imewapasa kumuomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Akasema palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea endea akisema, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa, alafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampa haki yake. Asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Na Mungu je, hatawapa haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Nawaambia atawapatia haki upesi. Walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Haleluya. Kinyume cha kuomba ni nini? Kinyume cha kuomba ni sio kutokuomba. Kinyume cha kuomba ni kuzimia. Kinyume cha kuomba ni kuzimia. Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumuomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Kinyume cha kuomba ni kukata tamaa. Hapa Kiingereza kinasema, nasoma King James. And he spake a parable unto them to this end, that men ought always to pray. Men ought always to pray and not to faint. Men ought always to pray and not to faint. Hii faint ndio hii ambayo imetafsiriwa hapa kama kukata tamaa. Lakini faint ukisoma vizuri tena kwenye Kiswahili pia kingine utaona kwamba kufaint ni kuzimia. Kwa hiyo alisema hapa, Bwana Yesu alisema, kwa maana nyingine tunaweza tukasema kwamba Bwana Yesu akasema imewapasa watu wote kumuomba Mungu siku zote wala wasizimie. It means kinyume cha kuomba ni kuzimia. Yaani kuzimia, mtu aliyezimia au mtu aliyekata tamaa, maana yake ni mtu ambaye anaishi, ana uhai, lakini hajui kinachoendelea. Mtu aliyezimia, mtu aliye faint.
Ni mtu ambaye ana uhai lakini hajui kinachoendelea. Wale waliozimia wanaweza wakaelewa. Ukizimia unakuwa unapumua. Mimi sijazimia actually, na sitazimia kwa jina la Yesu, lakini nishaona waliozimia wanapumua, kwa hiyo inabidi wapepewe. Kwa hiyo wanapumua, yani bado moyo unadunda, lakini hawako conscious, hawajui nini kinaendelea huku nje. Huku nje utakuta watu wamezunguka. Kwa mfano, kuna watu walikuwa wanazimia wakati niko shule. Kwa hiyo akizimia unakuta kuna watu wengi wamemzunguka, wengine wanashangaa, wengine nini, wengine wanapepea, wanasema rudi nyuma apate hewa, baadaye atazinduka. Maana yake huyo mtu aliyezimia anapumua, lakini anaishi, lakini hajui kinachoendelea huku nje mpaka azinduke. Sasa Biblia inasema hivi, men ought always to pray and not to faint. Imewapasa watu wote au wanadamu kuomba au kumwomba Mungu siku zote, always, siku zote, always, siku zote, wala wasikate tamaa. Maana yake sasa hapo tunataka tuangalie kitu kikubwa sana. Maana yake ni nini? Maombi sio tu Mungu nipe hiki, Mungu nipe hiki. No. Maombi kwanza ni ushirika na Mungu. Maombi ni ibada. Kabla ya maombi kuwa request, kabla ya maombi kuwa ni kitu cha kuomba jambo fulani kwa Mungu, jambo la kwanza kabisa na kubwa kabisa, maombi ni ibada. Ibada ni nini? Ibada ni mfumo wa kufanya ulimwengu wa roho uwe dhahiri hapa mwilini. Narudia tena, ibada ni nini? Ibada ni mfumo wa maisha wa kufanya ulimwengu wa roho kuwa mwilini, ulimwengu wa roho kuwa halisi kwenye mwili. Hiyo ndio ibada. Ni mfumo unaosababisha ulimwengu wa roho kuwa dhahiri kwenye mwili. Ibada ni mfumo unaosababisha ulimwengu wa roho kuwa dhahiri kwenye mwili. Narudia tena, ibada ni mfumo unaosababisha ulimwengu wa roho kuwa dhahiri mwilini. Kwa moja kati ya mfumo huo wa kusababisha ulimwengu wa roho kuwa dhahiri mwilini ni maombi. Maombi ni ibada kabla ya vitu vingine vyote. Kama nitaomba mahitaji, si Mungu nipe hiki nipe hiki. No. Maombi kwanza ni ibada. Sasa ibada ni ushirika na Mungu. Ushirika na Mungu maana yake unakuwa alive unto him and he is alive unto you. Yaani wewe unakuwa uko conscious, sio kama mtu aliyezimia. Unakuwa unajua nini kinaendelea katika ulimwengu wa roho. Ndio maana utagundua watu wengi ambao hawaombi wanapata ajali nyingi sana. Ajali kwenye maisha, ajali kwenye ndoa, ajali kwenye biashara. Unakuta mara amepigwa hela, mara amezulumiwa hiki, mara ameingizwa mjini kwenye jambo hili, mara ameoa sijui mtu sio sahihi au ameolewa na mtu sio sahihi, anakuja kugundua baadaye. Maana yake nini? Huyo mtu alikuwa ameokoka, anaenda kanisani, lakini alikuwa sio muombaji. Kwa hivyo inasababisha hayuko conscious, yani anaishi, ameokoka ni kweli, yuko na Kristo, na hata Yesu akirudi anaenda mbinguni saa hiyo hiyo, ni kweli, lakini hana maisha ya maombi, yani hayuko conscious, yani hayupo alive, hajui nini kinaendelea katika ulimwengu wa roho. Ni kama hapa sasa hivi unaponisikiliza, kuna watu wengine hawanisikilizi mimi sasa hivi hapa, au hawaniangalii mimi. Kwa sababu gani? Hawajatuni mahali ambapo wao unanipata. Iwe unanipata kupitia WhatsApp, I mean Facebook, nani YouTube, au unanipata kupitia kipindi cha TV kwenye TV yoyote ile au sehemu yoyote ile. Maana yake nini? Huyo ambaye hanisikii mimi sasa hivi hajatuni. Ni kama kwenye redio tunapotafuta mawimbi yale, labda 96.1, yale mawimbi tunayatafuta tunapata, labda tunaipata redio fulani. Maana yake hata kama redio yako ina betri, lakini hauwezi kusikiliza kutoka kwenye stesheni fulani ya redio kwa sababu haujachuni kwenye ile redio, haujachuni kwenye masafa yanao nani. Kwa hiyo na maombi ni hivyo hivyo. Mtu anaweza akawa ameokoka lakini hayuko alive. Kwa hiyo maombi ni mfumo wa kumfanya mtu awe alive, ya kumfanya mtu awe conscious. Natafuta maneno mazuri ya Kiswahili vizuri ili tuelewane vizuri. Maombi ni mfumo wa kumsababisha mtu awe yuko hai katika Mungu, au awe yuko hai katika ulimwengu wa roho. Unakuwa hai, unakuwa haujafa, unakuwa haujazimia. Biblia inasema wanadamu wote imewapaswa kuomba wala wasikate tamaa, and not to faint. Kwa hiyo ni either umefaint au unaomba. Ni either umekata tamaa au unaomba. Kukata tamaa maana yake nini? Unakuwa kukata tamaa ni nini kwani? Kukata tamaa ni sawasawa na kuzimia. Kwa sababu kukata tamaa maana yake umeahirisha kwenye jambo fulani, au jambo fulani haliendi, au hakuna kitu kinachoendelea. Huko ndio kukata tamaa. Maana yake hakuna kitu kinachoendelea maishani mwako. Sasa kama umekata tamaa kuhusu kitu fulani, maana yake hauoni mbele.
Na watu wengi wanaokata tamaa ni kwamba hawaoni jibu. Mara nyingi sana kukata tamaa huwa ni matokeo ya kutokuwa na jibu. Kwa hiyo na kutokuwa na jibu maana yake ni unakuwa hauna, unaona giza, hauna nuru. Kwa maana yake nini? Kinyume cha maombi ni giza. Ni kama mtu aliyezimia. Anakuwa yupo anapumua. Ni kweli unaenda kanisani umeokoka, ni kweli, lakini uko na kwenye giza. Umekata tamaa, kwa sababu kukata tamaa ni matokeo ya kuona giza mbele. Hauoni tumaini mbele. Hapo ndio tunaita umekata tamaa, au Kiingereza kinaita kufaint, kuzimia. Kwa Yesu akasema hivi, imepasa watu wote kumwomba Mungu siku zote, watu kumwomba Mungu siku zote, hata wasikate tamaa. Maana yake nini? Kukata tamaa ni matokeo ya kutokuona mbele. Kwa hiyo maana yake nini? Hapo tunakuja kujifunza maombi ni mfumo wa kusababisha unakuwa katika nuru. Maombi ni mfumo wa kusababisha kutembea nuruni. Maombi ni mfumo wa kusababisha kutembea kwenye nuru, na unakuwa hai ndani ya Kristo. Kama ni upumuaji, maana yake unakuwa hai. Unakuwa hai ndani ya Kristo, unakuwa hai. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Ndio maana Bwana Yesu akasema siku zote. Hilo neno siku zote ni la muhimu sana. Always, always, siku zote. Kwa hiyo unapokuwa ukiomba, unakuja kugundua kwamba kwanza unakuwa hai katika Mungu. Yaani unakuwa una zile hisia za kiungu sana. Kwa mfano, Mungu hapendi dhambi. Mungu ni mtakatifu. Yaani Mungu ndio ule utakatifu wenyewe actually. Mungu ndio ule utakatifu. Mungu ndio upendo. Mungu ni amani. Mungu ni furaha. Mungu ni uweza. Mungu ni nguvu. Mungu ni kila kitu chema. Utagundua vizuri unapokuwa muombaji, hasa katika maombi ya kujirudia rudia, yaani unaomba kila siku, kama unaomba saa moja, mawili, matatu, matano, 10, vyovyote vile, hasa unapokuwa ukiomba sana kwa kujirudia, maana yake unajitengenezea uhai fulani, unakuwa conscious, unaishi katika yale mazingira ya Mungu, kwa sababu kama Mungu ni mtakatifu, unajikuta na wewe unapokuwa ukiomba sana, unajikuta kunakuwa kuna shauku ya kutenda haki sana, na kunakuwa ile shauku ya dhambi inaenda inakufa hatua kwa hatua. Hapo tunasema uko conscious, haujazimia. Haujazimia. Hapo unakuwa katika ule uhalisia wa Mungu. Ule uhalisia wa Mungu unakuwa dhahiri kwako. Maanake wewe kama ni kwenye mazingira, nichukulie mfano, hapa juu ndio mazingira ya Mungu hapa, huku chini ni mazingira ya duniani. Sasa unapokuwa unaomba, maombi ni hesabu fulani ambayo inakusababisha wewe unakuwa halisi katika mazingira ya hapa juu ya mbinguni. Sasa japokuwa mwilini, kimwili unaishi hapo chini duniani, lakini unatembea katika uhalisia wa mbinguni. Ndio maana Bwana Yesu wakati anafundisha maombi akasema, ombeni ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Maana yake nini? Unapokuwa muombaji unatembea katika mapenzi ya mbinguni hapa duniani. Unatembea katika uhalisia wa mbinguni hapa duniani. Kwa hiyo maombi ni teknolojia ya kusababisha utembee mbinguni ukiwa hapa duniani. Ukiwa sio muombaji, maana yake unatembea katika mambo ya duniani, unakuwa umekufa kwa mambo ya Mungu. Hata kama ni kweli unapumua, lakini unakuwa kama aliyezimia kwa mambo ya Mungu. Ndio maana unakuta mtu anaingia kanisani lakini uzinzi umemlemea, uongo umemlemea, usuda umemlemea, kula rushwa na mambo mengine maovu. Kwa sababu gani? Huyu mtu hajaamua kuishi katika uhalisia wa Mungu kupitia teknolojia au kupitia zawadi ya maombi. Unapoanza kuwa muombaji, kuna namna unafunuliwa, roho yako inakuwa na nguvu sana kuliko mwili. Yaani maana yake roho yako inakuwa exposed, roho yako inamulikiwa, inaona kwamba hivi kumbe mimi naishi katika Mungu, uhalisia wangu uko katika Mungu, uhalisia wangu uko mbinguni. Kwa sababu kumbuka Biblia inasema sisi tumeketishwa pamoja na Kristo. Kusoma kitabu cha Waefeso, tusome hapo. Waefeso sura ya pili. Waefeso sura ya pili mstari wa 5 na wa 6 hapo. Hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo. Yaani alitufanya wazima, alitufufua sasa, akatuhuisha, akatufanya kuwa hai. Akatuhuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema.
Mstari wa 6, akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye. Umeona, akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye. Tumekaa sasa hivi sisi tuko mbinguni. Akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho, katika Kristo Yesu. Umeona, tumeketishwa katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Tumeketishwa katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Lakini pia kitabu cha Wafilipi, sorry, kitabu cha Wakolosai, kitabu cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa 1. Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Umeona, uhai wetu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Sasa maombi ni teknolojia ya kutuwezesha kuishi katika uhalisia wa mahali pale tulipoketishwa. Kwa mfano, tulipoketishwa hakunaga udhaifu, kuna nguvu tu. Ndio maana utajigundua unapokuwa unaomba, unapokuwa muombaji, unafunga kwa maombi, unaomba hata kama sio kwa kufunga au kwa kufunga vyovyote vile, unajiona una nguvu za Mungu sana. Ni kwa sababu mahali ulipoketishwa ni mahali panaitwa nguvu, ni mahali panaitwa power, kwa sababu Mungu ni nguvu. Biblia inasema hivi, Kristo ni nguvu ya Mungu, Kristo ni hekima ya Mungu. Ukisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 1, Biblia inasema Kristo ni nguvu ya Mungu. Kwa Wayunani, sio kwa Wayahudi na nini. Sisi kwetu sote Kristo ni nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo utagundua kwamba unapokuwa muombaji unakuwa exposed, unakuwa na uhalisia wa yale maisha, unakuwa umezinduka. Unapokuwa muombaji unakuwa umezinduka kwenye uhalisia wa pale ulipoketishwa, uhalisia wa Mungu ndani yako na wewe ndani ya Mungu. Ndio maana akasema wala wasikate tamaa. Sasa ukiona mtu ambaye anatembea kwenye udhaifu, maana yake huyo ni mtu aliyekata tamaa, ni mtu ambaye sio mwombaji. Ndio maana utakuja kugundua mwombaji, ukiwa mwombaji unajigundua una nguvu za Mungu, unajigundua una ushindi sana, unatamani kutembea kwenye utakatifu, unatamani usimkosee Mungu, unatamani hata usiseme uongo, hata ukijikuta umejibu vibaya unaumia moyoni mwako. Kwa sababu gani? Mungu ni mtakatifu. Kwa na maombi yanakuamsha, yanakufanya uzinduke katika ule utakatifu wa Mungu, na ule utakatifu unakuwa uhalisia kwako, na wewe unakuwa halisi katika ule uwepo wa Mungu. Kwa hiyo unajikuta 24/7 maisha yako yamejaa nguvu za Mungu, maisha yako yamejaa amani, maisha yako yamejaa furaha, maisha yako yamejaa upendo, maisha yako yamejaa nguvu za Mungu, maisha yako yamejaa uweza, maisha yako yamejaa Kristo. Rakapasakatayarabashande. Emsema mimi nakataa kuwa mvivu, nakataa kuanguka, nakataa kushindwa. Mimi ni mtakatifu, mimi nina asili ya Mungu, mimi natembea katika maombi. Maombi ni tabia yangu, maombi ni maisha yangu. Rakapasakatayaraba. Rafiki, kama ulikuwa sio muombaji, anza kuomba leo. Anza hata kwa dakika 5, anza kwa dakika 10, 20, anza kufanya mazoezi. Biblia inasema kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 4, kwanza mstari wa 8 pale, wa 7 wa 8 hapo anasema ngoja nikusomee hapo. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 8, mstari wa 7. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 7. Bali hadithi za kizee zisizokuwa za dini uzikatae, nawe ujizoeze kupata utauwa. Mstari wa 8. Kwa maana kujizoeza kupata nguvu za mwili kwafaa kidogo, lakini utauwa hufaa kwa mambo yote, yaani unayo ahadi ya uzima wa sasa na ya ule utakao kuwapo baadaye. Umeona? Ujizoeze, anasema exercise yourself unto godliness. Jizoeze kupata utauwa. Kwa hiyo hata katika maombi unaanza kwa mazoezi. Ulikuwa una uwezo wa kuomba dakika 20 au saa moja, unaanza mazoezi, unategesha alamu yako, unaanza kusema sitakatisha maombi mpaka alamu itakapopiga. Unaanza mazoezi polepole. Unajua mtu anayeanza mazoezi, kwa mfano kama ni gym, utaanza kuona mtu ana siku ya kwanza, ya pili, ile wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya ngapi hapo, atakuwa na maumivu mengi sana, kwa sababu misuli inaanza kuadjust, ilikuwa haijazoea. Kwa hata wewe utaanza kupata kama challenge unapoanza maombi, unapojizoesha, labda nitaomba saa moja au nitaomba masaa mawili au matatu au matano au masaa 8 au nusu saa, vyovyote vile Unapoanza kufanya mazoezi ya kupata utauwa, kwa sababu hayo ni mazoezi ya utauwa, mazoezi ya kutembea kama Mungu hapa duniani. Biblia inasema tunafanya mazoezi. Nimekusomea hicho kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 7 na wa 8. Kwa hivyo unaanza kufanya mazoezi, unaanza kufanya mazoezi, unaanza kufanya mazoezi pole pole, unamwambia Mungu, niko tayari, naomba unifundishe, naomba unielekeze. Alafu utaanza kuona neema ya Mungu inaanza kuwa dhahiri kwako, kwa sababu Mungu anaona una kiu ya kumtaka yeye, una kiu ya kumjua yeye zaidi. Kwa hiyo unaanza kufanya mazoezi hatua kwa hatua, na utaanza kujikuta baada ya muda mwili unaanza kuzoea, na utajikuta unaanza kuomba kila wakati. Na Biblia inasema tuombe kila wakati katika roho. Kuna aina nyingi za maombi, nitafundisha hilo somo katika siku chache zinazokuja, aina za maombi. Kuna aina nyingi sana za maombi. Kwa hivyo katika hayo maombi, Biblia inasema mkiomba kwa sala zote na maombi. Umeona? Kwa hiyo kuna namna ya kuomba. Sasa maombi, maombi nilikuwa nakufundisha au nilikuwa nakuonyesha kwamba maombi ni nini. Maombi ni kuwa hai katika Mungu, ni kuwa conscious, ni kuwa alive, ni kuwa katika ule uhalisia wa mbinguni ukiwa hapa duniani. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kinyume cha kuomba sio kutokuomba. Kinyume cha kuomba ni kuzimia au ni kukata tamaa. Mtu aliyekata tamaa ni mtu ambaye haoni mbele. Kwa hiyo maombi yanakusababisha uone mbele. Maombi yanakusababisha utembee kama Mungu. Unajiamini, una nguvu, unatembea katika uhai. Ndicho ambacho Bwana Yesu alikuwa anakifundisha hapa kwenye kitabu cha Luka sura ya 18. Ngoja sasa tudadavue kidogo hapo nikuonyeshe kitu kikubwa kusapoti hichi ambacho nilikuwa nakwambia. Akasema, palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendeendea akisema, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa. Alafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampa haki yake, isije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Na Mungu je, hatawapa haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku? Sasa nataka nikuoneshe kitu kimoja katika hili jambo ambalo nilikuwa nakwambia kutokea mstari wa kwanza. Tuchukue mfano huyu mama ambaye Mungu mwenyewe alitoa mfano. Akasema huyu mama alikuwa ana jambo na adui wake. Sasa hapo uelewe kuna adui, alafu kuna huyu mtu, alafu kuna haki inayotakiwa. Maana yake kuwa kuna dhuluma na kulikuwa kuna adui, alafu kuwa kuna mtu mwenye nguvu, mwenye uwezo ambaye adui alikuwa hana uwezo wa kumuonea. Huyu kadhi maana yake ni kiongozi. Kiongozi alikuwa kwenye nafasi ambayo hawezi kuonewa na adui wa huyu mama. Narudia tena. Huyu kiongozi au huyu kadhi kama inavyosemekana hapa, ambao Biblia inasema, huyu kadhi alikuwa katika nafasi ambayo huyu adui hawezi kumfikia huyu kadhi na kumuonea kama anavyomuonea huyu mama. Ndio maana yule mwanamke ikabidi aende kwa kadhi kumuomba apate kumtendea haki, maana yake apate kumpa uwezo wa kuweza kuwa juu ya yule adui yake, au uwezo wa kuishi maisha ya uhuru dhidi ya adui wake. Kwa sababu kuna adui, alafu kuna mwanamke, alafu kuna haki, alafu kuna kadhi au kiongozi. Sasa Bwana Yesu alianza akasema hivi, imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Kwa sababu gani? Kitu kikubwa hapa kilichokuwa kinaangaziwa ni nini? Ni kwamba kinyume cha kuomba ni kukata tamaa, au ni kutembea gizani, au ni kutembea katika kiwango cha chini cha maisha. Huyu mwanamke alikuwa na kiwango cha maisha ambacho Mungu alikuwa amemkusudia. Ndiyo hiyo inaitwa haki. Kuna kiwango cha maisha ambacho alitakiwa aishi, lakini akawa haishi kwa sababu ya adui wake. Na hicho kiwango cha maisha kinapatikana kwa kadhi, au kinapatikana kwa nani? Au anaweza kutoa hicho kiwango cha maisha ni nani? Ni kiongozi yule. Ndio maana huyu mwanamke akawa anamuendea yule kiongozi mara kwa mara ili apate kumpa haki, maana yake ampe uwezo, kwa sababu neno la kiongozi ndio uwezo wenyewe. Apate kumwachia huru, kumpa maisha anayostahili, kwa sababu adui alikuwa anazuia maisha ambayo huyu mwanamke alikuwa anastahili. Narudia tena, adui alikuwa anazuia maisha ya haki au maisha mazuri ambayo mwanamke alikuwa anastahili. Lakini hayo maisha huyu adui alikuwa hana uwezo wa kuyazuia kwa kadhi, kwa sababu kadhi ndio dimension anayoishi.
Yaani huyu kadhi au huyu kiongozi, dimension yake au ulimwengu anaoishi ni mwingine wa juu zaidi, ambao ni ulimwengu wa uhuru, na huu ulimwengu unaweza kuwapa watu wengine uhuru. Kwa hiyo mwanamke akataka aingie katika dimension ya huyu kadhi, maana yake nini? Na yeye aingie katika uweza wa kutokuonewa na huyu adui. Ndio maana ikabidi awe mwombaji sana, aweze kwenda kwa kadhi mara kwa mara, kwa sababu huyu kadhi ndio ana uwezo wa kuweza kuishi bila kuonewa na adui. Wakati huo huyo huyu adui alikuwa anamuonea mtu mwingine kama yeye huyo kadhi. Si unaelewa? Ndio maana hapa Biblia inasema hivi, imewapaswa kumwomba Mungu siku zote. Inaweza ikawa upo kanisani, inaweza ikawa upo kwenye huduma, inaweza ikawa upo kwenye maisha ya kila siku, kwenye biashara na mambo mengine mengi. Lakini unapumua tu, lakini umekufa, umefaint, umezimia. Yani hauishi katika ule uhuru wako ulionao. Ule uhuru ndani ya Kristo, uhuru juu ya dhambi, uhuru juu ya magonjwa, uhuru juu ya maisha ya ushindi dhidi ya dhuluma na mambo mengine ya dunia hii, kwenye familia na mambo mengine. Sasa lakini huo uhuru upo ndani ya Kristo. Kumbuka Biblia inasema hivi, Yesu anasema mimi ni nuru ya ulimwengu. Na anasema Kristo akikuweka huru unakuwa huru kweli kweli. Kitabu cha Yohana sura ya 8 sura 32. Kuna maneno mawili yalitumika pale kwamba ukifahamu kweli kweli itakuweka huru, na mwana akiwaweka huru utakuwa huru kweli kweli. Ukifahamu mwana alitumake, mwana alituset free. Sorry. Mwana alituset free. Lakini kweli inatumake free. Mwana alituset free, Bwana Yesu kwa kifo chake na kufufuka kwake alituweka huru. Neno rasmi la Kiingereza ni kuwa set free. Alitufungua, ni kama kufungua kitu, akatufungua sasa tukawa huru. Kama tulikuwa tumefungwa tukawa huru sasa. Lakini unaweza ukafunguliwa lakini usitembee kwenye uhuru ule mpaka uwe na maarifa sahihi ya kutembea kwenye ule uhuru. Sasa unapopata maarifa ya kutembea kwenye uhuru, ndio hapo tunaita kuwa made free. Kwa hiyo kweli na to make free. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sasa huyu mwanamke kuna uhuru alikuwa nao tayari, lakini ulikuwa katika mikono ya adui, au uhuru ulikuwa unakuwa determined na unategemea na mamlaka ya yule kadhi. Sasa ilibidi mwanamke awe mwombaji, kwa sababu kwenye kuomba ndio ataingia katika ule uhalisia wa ulimwengu kama wakadhi alionao, ulimwengu wa uhuru dhidi ya adui. Kuna vitu vingi ambavyo vimefunga watu makanisani, vimefunga watu kwenye imani, vimefunga watu kwenye maisha. Lakini hivyo vitu havikutakiwa kufunga. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe umeokoka, kwa sababu wewe ni kiumbe kipya. Ya kale yote yamepita, tazama yamekuwa mapya. Sasa maombi ni mfumo wa kukuwezesha wewe kutembea kwenye ule uhuru wako. Maombi ni moja kati ya teknolojia ya kukuwezesha wewe kutembea kwenye uhuru wako. Maombi, unapokuwa unaomba, maana yake unakuwa hai katika Mungu. Unakuwa haujafa, ni kama unakuwa sio kama yule aliyezimia, unakuwa unajua nini kinaendelea, kwa sababu vifungo vipo tu kwenye ulimwengu wa roho, vimetegeshwa tu. Kwa unapokuwa muombaji, Mungu atakusemesha, Roho Mtakatifu atakusemesha, fanya hivi na hivi na hivi, usinywe hii soda utakayowekewa, hii soda labda ina sumu, ina nini, usifanye kazi kwenye hiyo kampuni, usiambatane na mtu fulani. Yani yote hiyo ni mitego ya mwovu. Lakini unapokuwa muombaji, maana yake unaingia kwenye uhuru wa Mungu, kwa sababu Mungu yuko huru, afungwi na uadui, afungwi na sumu, afungwi na hofu, afungwi na chochote. Kwa unapokuwa mwombaji unakuwa alive, unakuwa kama umefufuka katika ule uhalisia wa uungu. Unatembea kwenye uungu ukiwa hapa duniani, unatembea bila kuanguka anguka, unatembea bila kukosea kosea. Kwa sababu gani? Kwa sababu nguvu ya Mungu au ule uhalisia wa Mungu au ule nuru ya Kristo inakuwa ndani yako sana, kwa sababu ya maisha ya maombi. Haleluya. Tumalizie na ile andiko nipate kukuonyesha. Ukisoma katika kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari wa 16. Yakobo sura ya 5 mstari wa 16. Ungameni dhambi zenu nyinyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. King James inaongea vizuri sana kwenye ile andiko. Inasema hivi, James 5:16. Inasema hivi, confess your faults one to another and pray one for another that ye may be healed. The effectual fervent Prayer of a righteous man availeth much. Amplified inaongea vizuri zaidi. Inafafanua kwamba maombi yanayotoka kwenye roho ya mtu, yanayotoka ndani ya moyo, yanayofanywa kwa mwendelezo, yanasababisha nguvu za Mungu kuwepo. Narudia tena, maombi ya mwenye haki yanayotoka kwenye kilindi cha moyo wake, yanayofanywa kwa mwendelezo na kwa moyo, yanasababisha nguvu za Mungu kuwepo. Ni kama yule mwanamke alivyofanya kwa mwendelezo. Ndio maana Bwana Yesu alisemaje? Imewapasa kuomba siku zote, sababu ule mwendelezo ndio utakusababisha uwe hai, utasababisha uendelee kuishi katika ule ulimwengu wa Mungu, ulimwengu wa ushindi, ulimwengu wa nguvu, ulimwengu wa uweza, ulimwengu wa mamlaka. Katika jina la Yesu, sema nakataa kuwa mzembe wa maombi, nakataa kuwa mvivu wa maombi, nitatembea katika kuomba katika jina la Yesu. Na kama hujajazwa Roho Mtakatifu, nitakuombea ujazo, kwa sababu Roho Mtakatifu ndio anayekuongoza katika maombi na anayekupa uwezo wa kuomba muda mrefu, anayekupa uwezo wa kuomba kwa usahihi. Ili uweze kuokoka, ili uweze kuwa mwana wa Mungu, Biblia inasema hivi, kwa moyo mtu huamini hata kupata haki. Unaamini nini? Unaamini kufufuka kwa Bwana Yesu Kristo, kwa sababu alivyofufuka kutoka kwa wafu ndio alileta viumbe vipya duniani, alileta uzima mpya. Na unakiri nini? Biblia inasema kwa kinywa mtu ukiri hata kupata wokovu. Unakiri ubwana wa Bwana Yesu. Sasa ili uweze kuokoka, fuatana na misala hii. Sema, Ee Bwana Yesu, ninakupokea sasa uwe Bwana wangu. Ninaamini kuwa ulifufuka katika wafu kwa nguvu za Mungu, ili mimi niwe mwenye haki, mtakatifu na kiumbe kipya. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa. Asante kwa kuniumba upya. Tangu sasa mimi ni mwana wa Mungu. Nina uzima wa milele. Ya kale yote yamepita, tazama yamekuwa mapya. Amen. Kama umekwisha mwamini Bwana Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lakini hujapokea kipawa cha Roho Mtakatifu, hujapokea ujazo wa Roho Mtakatifu, mafuriko ya Roho Mtakatifu kwa kithibitisho cha kunena kwa lugha, sasa ni saa yako. Bwana Yesu alisema ya kwamba mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Sema sala hii kwa imani. Sema, Bwana wangu Yesu Kristo, asante kwa kuniokoa. Wewe ni Bwana wangu. Ninaomba unijaze Roho wako Mtakatifu sasa, kama ulivyosema kuwa ndani yangu kutatoka chemchemi ya maji ya uzima. Ninaomba sasa unijaze ili nitembee kwa ushindi kama mfalme na kuhani hapa duniani. Asante sana Bwana Yesu kwa kunijaza. Ninampokea sasa Roho Mtakatifu. Amen. Anza kunena sasa hiyo lugha mpya Bwana Yesu anayokupa. Pokea bubujiko, utasikia kutokea ndani yako sasa hali ya kuomba. Usinyamaze, omba tu, fungua kinywa chako, omba. Pokea kipawa cha Roho Mtakatifu, pokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Anza kunena kwa hiyo lugha mpya anayokupa Bwana Yesu. Mafuriko ya Roho Mtakatifu yako ndani yako sasa. Kuanzia sasa mito ya maji ya uzima inatiririka ndani yako kwa jina la Bwana Yesu. Amen. Endelea kuomba tu, usiache.
Karibu ungane na familia hii ya Kingdom Revival Outreach kwa sadaka yako, maombi, mali, fedha. Tunahubiri Injili mitaani, kwenye vyombo vya habari, mikutano ya Injili, kufikia wasiojiweza katika jamii zetu na wale waliofungwa na madawa ya kulevya, walioachwa, wafungwa na kazi nyingine nyingi za kusababisha ufalme wa Mungu uenee na uamsho wa Roho Mtakatifu kuwa mkubwa kila kona ya Tanzania na dunia nzima. Mungu akubariki sana unaposhiriki.